Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mawasiliano, ndugu yangu Injinia Kundo, Mheshimiwa sana basi wetu na kaimu wetu mkuu wa wilaya ya Bagamoyo, maana Chalinze bado Chalinze bado. Mheshimiwa mwenyekiti wangu wa halmashauri, wageni wetu, mabibi na mabwana toka maeneo mbalimbali, assalamu alaikum. Halmashauri ya Chalinze kama alivyoeleza Mheshimiwa Mkurugenzi ni moja kati ya halmashauri tunaweza kusema ni changa kwa umri wake, kwa maana sisi tokea tumeanzisha halmashauri hii mpaka leo tuna miaka isiyopungua 5 kama sio 6, lakini kwa spidi yake tunaweza na sisi tukajilinganisha na wale wengine ambao wana miaka 10, 15 hata 20. Lakini hii inatokana na sifa kubwa ya kwamba tumejipanga vizuri. Kuna kijiji kinaitwa Matipwili kwa namba 1. Alafu ukija namba 3 kuna kijiji kinaitwa Mkoko. Hivi shida yake zinafanana. Shida kubwa iliyopo hapo ni kwamba kule wenzetu wa Tigo, nimefurahi nimemwona engineer wa Tigo hapa. Sikusemei mkuu, lakini kwa sababu amekuja Zumbe, wanasema kuna kizigua kwamba mwana Zumbe toga. Kwa hiyo na mimi hapa nataka niseme ili uone jinsi gani tutakavyosaidizana na wenzetu wale ili mambo yakae vizuri. Jambo la pili ambalo nataka nikueleze kidogo katika hii, tuna shida ya mawasiliano baina ya kijiji kwa kijiji. Kwa mfano, ukisoma namba 10 kuna kijiji kinaitwa kwa Mduma. Kwa Mduma kile kijiji kina vitongoji vyake viwili viko nje ya kile kijiji mama, kwa sababu kina vitongoji kama vinne kile kijiji, lakini viko vitongoji viwili, kwa mfano kuna Gole na Mjembe ambao viko nje ya hilo eneo la kwa Mduma. Shida iliyopo ambayo nataka nifananishe na maeneo mengine ni kwamba ukiwa kwa Mduma ukimpigia simu mtu Gole unampata, lakini ukisema utoke na gari kwa Mduma uende Gole, hapo njiani upatikani kabisa. Sasa hiyo ni shida, kwa sababu nia ya serikali yetu, nia ya rais wetu ni kuhakikisha kwamba wananchi wake wanasaidika popote watakapokuwepo. Na nataka nikupe mfano mdogo tu wa barabara inayotoka Msata inayokwenda Bagamoyo. Ukitembea na barabara hii unapata mawasiliano mpaka kuna kijiji kinaitwa Masuguru. Hapo unapopanda ambapo kuna zahanati upande wa kulia. Baada ya Masuguru pale kutafuta Mwetemo, mawasiliano hakuna. Nyinyi wenyewe kama mashuhuda wa kupita barabara hiyo mnaweza kuthibitisha hilo, wala sihitaji mimi kuliongelea sana. Lakini ukitoka Mwetemo pia unavyokwenda Kiwango na kadhalika unapotea katika network. Sasa lile ambalo nalizungumza kule ambapo labda panaweza kuwa kijijini sana, lakini hapa ni mjini kabisa. Na bahati mbaya barabara hii, Mheshimiwa Waziri, wanapita viongozi wengi, wanapita wananchi wengi, wanapita watu wengi, na ndio barabara kubwa sasa hivi kwa kusaidia watu hasa wagonjwa, lakini pia sio neno zuri sana kusema, lakini pia hata watu wanaosafirisha ndugu zao kwenda mikoa ya kaskazini na maeneo mengine ya nchi yetu kwenda kuhifadhiana.
Chalinze oye! Bagamoyo oye! CCM oye! Kaimu mkuu wa wilaya ya Bagamoyo ambaye pia ni katibu tawala wa halmashauri yetu hii, Mheshimiwa Mbunge wa jimbo la Chalinze Ridhiwani Kikwete, Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Chalinze, waheshimiwa madiwani wote mliofika hapa wa halmashauri hii na jimbo hili, vyombo vya ulinzi na usalama, timu yote kutoka Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, wanahabari wote, asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo.
Ndugu zangu, naomba nijitambulishe kwa sababu sisi wanasiasa unapopewa jukwaa ni lazima ujitambulishe. Ndugu zangu, kwa majina naitwa Engineer Kundo Andrea Mathew, ni mbunge wa jimbo la Bariadi, naibu waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari. Ndugu zangu, labda niseme kwamba nimefika hapa kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza iliyonileta Chalinze ni kutokana na maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli kupitia hotuba yake alipokuwa anafungua Bunge la 12 na akaelezea nini matarajio yake katika kipindi cha miaka 5 ijayo, miaka ambayo yeye anataka kuona mawasiliano yanafikia katika hatua gani. Hilo ndilo la kwanza ambalo limenileta hapa. Jambo la pili ambalo limenifanya nifike Chalinze ni utekelezaji na usimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi sote tunafahamu tumesimamia ilani, tumeinadi ilani, na sasa ni wakati wa kuhakikisha kwamba tunasimamia kuhakikisha kwamba inaenda kujibu mahitaji, matamanio ya Watanzania kwa kuiamini serikali ya Chama cha Mapinduzi. Jambo la tatu lililonifanya nifike hapa ni kwa sababu ya aliyekabidhiwa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Chalinze, ndugu yangu Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete ambaye ndio mbunge, kwa kuhakikisha kwamba yuko mstari wa mbele kuona kwamba jimbo lake halibaki nyuma katika masuala ya mawasiliano. Hivyo basi naomba niwaambie tu kwamba msifikiri mchezo hata hiyo hotuba yake aliyokuwa anaiongea. Hiyo ilikuwa imejaa mambo ambayo anatamani yafanyike ndani ya jimbo lake. Ndugu zangu, pia nimeona kuna changamoto ya mawasiliano. Changamoto hii ya mawasiliano imegawanyika katika vipengele tofauti tofauti, na changamoto hii naomba iambatane kidogo na kuambizana hali halisi ya biashara ya mawasiliano. Ndugu zangu, mawasiliano ni biashara kama biashara zingine. Wananchi au wawekezaji wanaenda kuwekeza pale ambapo wanajua kwamba baada ya kuwekeza wataona fedha zao zinarudi. Na kama wanawekeza katika maeneo ambayo fedha zao wanaona zinarudi, maana yake kwamba huwezi kuwalazimisha kwenda kuweka biashara sehemu ambapo wanajua wanakula hasara. Sasa kwa kuzingatia hilo kwamba hatuwezi kuwalazimisha Halotel, Vodacom, TTCL, Airtel na kadhalika, serikali kupitia amri ya Mheshimiwa Rais mwaka 2006, Rais wa awamu ya 4 Daktari Jakaya Kikwete alianzisha mfuko wa mawasiliano kwa wote, UCSAF. Mfuko huu ulikuwa mahususi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapeleka mawasiliano katika maeneo ambayo hayakuwa na mvuto wa kibiashara, maeneo ambayo wawekezaji wengine hawakuona umuhimu wa kwenda kuwekeza huko. Mfuko wa mawasiliano kwa wote ulianza kutoa ruzuku katika ujenzi wa minara katika maeneo hayo. Nje ya mkoa nimetembelea kampuni zote za simu na kuwasikiliza wote. Nimetembelea TCRA, nimewasikiliza. TTCL nimesikiliza. Nimetembelea Mkongo wa Taifa, nimesikiliza, nimeona. Nimetembelea kila sehemu ambapo niliamini kwamba nitakusanya taarifa za kutosha ili kuhakikisha kwamba Watanzania wanapewa taarifa ambayo itakuwa imejitosheleza. Sisi ndugu zangu, Sio staili yangu ya kutoka na kuanza kutoa matamko ambayo kesho kutwa nitatamani kuyafuta. Nahitaji niwe na taarifa za kiufundi, niwe na taarifa ambazo zimekaa vizuri kwa upande zote mbili, kwa wafanyabiashara pamoja. Wafanyabiashara hawa tunawahitaji, wanahitaji serikali na watumiaji tunawahitaji. Kwa hiyo lazima tuangalie jinsi ya kubalance hii industry ili iweze kuendelea kukua, lakini pia watumiaji wetu wa huduma hii ili waendelee kufurahia huduma wanaopatiwa, lakini pia serikali iendelee kuhakikisha kwamba inapata tozo na kodi ambazo baadaye ndo zinakuja kurudi na kuanza kujenga majengo kama haya, lakini yanatokana sasa na usimamizi mzuri wa viongozi ambao wamepewa mamlaka ya kufanya hivyo. Kwa hiyo na hakika kabisa tutaendelea kwenda vizuri, lakini niseme sasa ambalo nimesema nitaka kusema kwamba tumeagiza kampuni zote za simu zikawekeze zaidi katika utafiti. Wakishawekeza katika utafiti, tutakuwa tuna uwezo wa kutatua mambo mengi. Kwa mfano, kuna eneo sasa nakuja kwenye very technical side. Maeneo mengine ambapo minara iliwekwa siku za nyuma, lakini bado watoa huduma hawajawahi kwenda kuangalia tena ongezeko la watu wa eneo husika. Kwa hiyo unakuta kwamba nguvu ile ile bado inahudumia watu ambao tayari wameshaongezeka. Ni sawa na kwamba wanaanza kugombania chakula kile kile ambacho kilikuwa kimeandaliwa, huwa kinaandaliwa kwa watu wanne, sasa wako watu 15. Lazima kutakuwa na changamoto ya wao kupata chakula cha kutosha. Kwa hiyo sasa tumeagiza wakafanye utafiti ili waweze kuhakikisha kwamba wanawekeza. Aidha, uwekezaji unaweza ukategemea kama ambavyo mko mnaongea kwa lugha ya kawaida ya kwenu ya kubooster, kuweka booster, lakini tunasema kwamba kuongeza capacity katika maeneo, inawezekana ukiweka capacity inaweza kafika katika eneo jingine ambalo network ilikuwa inaonekana inasuasua. Lakini pia tunaweza tukajikuta tunagundua kwamba ongezeko la watu limeshakuwa kubwa zaidi, hivyo basi eneo hilo halitotosha pekee kutumia kuongeza capacity. Tutakuwa tunahitaji kwenda kuweka mnara kabisa ili uweze kuhakikisha kwamba coverage ya mawasiliano imekaa vizuri pale. Lakini pia sambamba na hilo swala la kupiga simu na kupokea, wananchi wetu kwa sasa hivi wameanza kutumia smartphone, kwa wanahitaji kuwa na data ambayo wanaweza internet. Sasa maana yake kwamba wataweza kusurf, wataweza kujua hata mbunge wao kafanya nini kupitia hizo nani Facebook. Nimeona kuna mifumo mingi hapa, hiyo yote inaendeshwa na nani na data. Lakini sasa tumegundua kwamba mifumo mingi ya zamani au minara yote iliyokuwa imewekwa zamani ilikuwa ina teknolojia ya 2G, second generation technology ambayo haikuwa na support ya data. Kwa hiyo unaweza ukawa na minara hata mitano hapa nyuma yako, lakini kama ni 2G hapa huwezi ukapata internet hata ufanyeje, kwa sababu the support of internet pale inakuwa ni very minimal, yani vidogo, negligible, is almost 0.3 Mbps ndio inaweza kuwa supported pale. Lakini sasa tunawaagiza kufanya hivyo ili wahakikishe kwamba teknolojia ya 2G basi waende waki upgrade tupate teknolojia ya 3G pamoja na 4G ili wananchi waweze kustreamline, wananchi waweze kuona kila kitu ambacho kinatokea. Lakini pia pindi ambapo nitakapoleta mambo mawili bungeni, anisaidie kuhakikisha kwamba anapigia upatu na kuhakikisha kwamba yanapita. La kwanza, tutakapoleta bajeti yetu, Tutakapoomba kuongezewa bajeti yetu, basi akahakikishe kwamba anatuunga mkono ili tuweze kuja kuwekeza zaidi katika mawasiliano ya taifa hili. Lakini sambamba na hilo pia naomba nimuombe Mheshimiwa Mbunge, tutakapoleta marekebisho ya manunuzi, kwa sababu shirika letu la mawasiliano TTCL sambamba na changamoto ya vibali bado linakumbana na changamoto ya kanuni za manunuzi. Kanuni za manunuzi hizi tukiwa tunajua kwamba ili lijiendeshe kibiashara, ili liweze kushindana na hawa wengine ambao wako kibiashara zaidi, ni lazima lipewe kipaumbele kwa namna ya kufanya manunuzi yake ili waweze kwenda kwa wakati tunapohitaji kwamba tuwape minara ya kutosha kwa ajili ya uendelezaji wa mawasiliano nchini. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunaomba sana katika hata huku katika mabaraza, na nyie mnakuwa mnayapigia kelele katika kukusanya mawazo na maoni, basi mtakuwa mnafanya hivyo ili sote tuendelee kujenga hii tasnia ya mawasiliano na tuhakikishe kwamba taifa letu linaenda mbele, na ili tuweze kuhakikisha kwamba ile 80% ya internet penetration na ongezeko la matumizi ya mawasiliano lifikie kiwango cha 80% kama ambavyo imeainishwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, kuna mambo ambayo pia mmeongelea kwamba unakuta sehemu moja kuna kuwa na mtandao huu, lakini pia hakuna mtandao mwingine. Unakuta TTCL ipo lakini Tigo Voda haipo. Sasa mimi nishazoea Voda, nishazoea Tigo, lakini haya maeneo yote unaokuta kwamba kuna mtandao moja moja ni maeneo ambayo mwanzoni hayakuwa na mvuto wa kibiashara. Ni maeneo ambayo hayakuwa na mvuto wa kibiashara. Kwa hiyo maana yake kwamba huu mfuko ambao ulianzishwa, na tunamshukuru sana Rais wa awamu ya 4 Daktari Jakaya Kikwete kwa kuliona hili, ili mawasiliano kwa kila mmoja aweze kupata angalau ule mtandao mmoja, kwa sababu huwezi kuanza kupeleka mitandao mitatu minne katika mfuko kupitia huu mfuko wa ruzuku, halafu kuna wengine wanakuwa hawajapata. Inakuwa kwamba ni upendeleo ambao hauna balance yoyote. Kwa hiyo tunaamini kwamba sisi kama mfuko kupitia Wizara ya Mawasiliano tutajitahidi sana kuhakikisha kwamba maeneo ambayo yana changamoto ya mawasiliano kupitia mifuko yetu tutaendelea kuhakikisha kwamba tunafikisha kwa kadri nafasi itakavyokuwa inaruhusu. Mjini na vijijini kuna changamoto tofauti kidogo, kwamba mjini mtaa kwa mtaa hakuna gap la katikati kwamba hakuna watu, kote sehemu zote zimeunganika. Lakini vijiji vyetu vingine unaweza ukatembea umbali fulani katikati pale hakuna kabisa watu. Sasa ukiongeza ukavi maeneo hapo utakuwa unapoteza resources sehemu ambayo haitumiki. Kwa hiyo watu tunahitaji sana sehemu zote ambazo tunakuwa tunatoa nanili huduma hiyo basi iweze kutumika, kwa sababu ni swala la masafa, na ukipewa masafa hafu huyatumii basi hiyo nao ni kosa.